Lugha ni karama ya kunena. Kunena kwa lugha kunaelezwa pia kuwa ni karama ya Roho Mtakatifu kwa waamini. Nukta mkato. Karama hii ina makusudi makuu mawili. Nukta mkato. A. Kunena kwa lugha kunakoambatana na tafsiri yake kunatumika katika ibada ya wazi kuelezea yaliyomo katika maneno hayo kwa kusanyiko ili wote waweze kuingia katika kuabudu mkato, sifa au unabii unaoongozwa na Roho. Nukta mkato. B. Kunena kwa lugha kunatumiwa na waamini kunena na Mungu katika ibada yao ya kibinafsi na hivyo kujenga maisha yao ya kiroho. Nukta mkato. Humaanisha kuongea kulingana na kiwango cha Roho mkato, kusudi la kuomba nukta mkato, kushukuru nukta mkato, au kuimba nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Nataka munielewe vizuri sana.
Amina.
Kuna kunena kwa lugha, uthibitisho wa ubatizo au wa kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Na kuna kunena ni karama, ni karama.
Amina.
Ana utusomee Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 10. Nataka kutofautisha na nitamuuliza leo swali, kama unayo swali unipige swali hapo hapo.
Amina.
Mimi sina wasiwasi na mambo ninayofundisha.
Amina.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Na mwingine matendo ya miujiza nukta mkato. Na mwingine unabii nukta mkato. Na mwingine kupambanua roho nukta mkato. Mwingine aina za lugha nukta mkato. Na mwingine tafsiri za lugha. Amen.
Amina.
Amen. Huyu anayenena kwa sababu ya uthibitisho wa Roho anaweza kanena leo, Roho ilipomshukia,
Amina. Amina.
kesho hatanena tena.
Amina.
Sasa kuna huyu anayenena siku zote,
Amina.
huu sio uthibitisho wa Roho.
Amina.
Huyu ni karama ya Roho, ni karama ya kunena, karama ya kunena, karama ya kunena.
Amina. Amina.
Na huyu wa karama ya kunena,
Amina.
pawepo na karama ya kutafsiri lugha.
Amina.
Sijui kama mmenielewa.
Baba mzee wa Yesu, tumekuelewa. Kanisa, kama tumemwelewa Baba, naomba tupige makofi mazito mazito.
Nina swali kama swala la kutoka mtu mmoja anayetaka kuuliza kwa haya maneno niliyoongelea haya.
Amina.
Lugha ni karama ya kunena. Lugha ni uthibitisho wa ubatizo au wa kujazwa Roho.
Amina.
Ni nani ambaye mnapokutana na mtu
Amina.
akiomba anaweza kuongea lugha,
Amina.
mkianza muda wote yeye anaongea kwa lugha,
Amina.
hiyo ni karama ya kunena.
Amina.
Kuna wale ambao hawajanena,
Amina.
Roho Mtakatifu anapowabatiza akiwashukia
Amina.
wakanena,
Amina.
na wakisha nena
Amina.
kesho yake hawaneni tena.
Amina.
Ulikuwa ni uthibitisho.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, tunaendelea kukusikiliza vizuri.
wa kuonyesha kwamba
Amina.
hawa wamebatizwa.
Amina.
Inaweza ikarudi kwa nadra nadra.
Amina.
Wakizama sana kwa roho.
Amina.
Atashtukia tu anaanza kunena.
Amina.
Kisha tena inamkatika.
Amina.
Na kuna wenzetu waliojaliwa.
Amina.
Wakapewa karama ya kunena.
Amina.
Hata anapomwombea mtu, kuna mwingine anaweza kuwa na karama zote mbili.
Amina. Amina.
Ananena.
Amina.
Tena anatafsiri.
Amina.
Akisha nena, Tena unasikia tena anaanza kuiliongelea tena kwa Kiswahili unaisikia.
Amina. Amina.
Kuna mwingine na yeye.
Amina.
Ananena.
Amina.
Mwingine ndio anatafsiri vile anavyonena.
Amina.
Hizo ni karama.
Amina.
Miongoni mwa karama 9.
Amina.
Ambazo Mungu alizoshusha duniani.
Oh yes.
Lakini zipo karama nyingi sana, sio kisha tu.
Amina.
Anasema
Amina.
ingekuwa ni bora.
Amina.
Ninyi nyote munene.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Ingekuwa ni bora ninyi nyote munene.
Amina.
Ama tusome
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha mkato. Lakini zaidi
Nani? Nani?
Amina.
Nani?
Amina.
Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Amina.
Paulo anaambia watu wa Korinto,
Amina.
neneni kwa lugha mliobatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ishara ya kuonyesha kwamba mmepokea.
Amina.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Lakini zaidi sana mpate kuhutubu mkato. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha mkato, isipokuwa afasiri mkato, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Nukta. Amen.
Amina.
Hapa Paulo anauelekeza vizuri kwamba anenaje
Amina. Amina.
ni mdogo kuliko utubu.
Amina.
Kwa nini? Unaponena
Amina.
unakuwa na karama ya kunena.
Amina.
Sasa kule kunena kwako hakuna tafsiri.
Amina.
Kanisa liweze kujengeka.
Amina.
Ni lazima umuombe Yesu.
Amina.
Akupe na karama ya kutafsiri.
Amina.
Lazima muombe Yesu.
Amina.
Pawepo na mtu naye mwenye kutafsiri, karama ya kutafsiri lugha.
Amina.
Shetani amejinyea kweli kweli.
Kabisa baba.
Akatapika.
Amina.
Ndio maana mnaona walokole
Amina.
ni poor people.
Amina.
Walokole
Amina.
ni watu wenye shida isiyoisha.
Amina.
Kwa sababu hawajapata process ya Roho Mtakatifu.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Wamekuwa ni wazururaji kwenye maibada za watu.
Amina.
Wakizani wakiombelewa ndio watafanikiwa.
Amina.
Wakizani wataombelewa ndio watapona.
Amina.
Wakizani wataombelewa ndio watafika pale wanapotaka.
Amina.
Haiwezekani.
Amina.
Mpaka upate process ya Yesu mwenyewe.
Oh yes.
Na Yesu hawezi kumsaidia mtu ambaye hajaingia kwenye line yake.
Amina.
Yesu anasaidia mtu ambaye anayetii.
Amina.
Yesu asaidie wakina Zakayo wanaopanda mkuyu.
Amina.
Lazima kwanza uijishushe.
Amina.
Lazima kwanza uwe waamini.
Amina.
Umwamini.
Amina.
Umwamini.
Amina.
Upokee
Amina.
kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Msipoamini,
Amina.
ukidhani kuombelewa ndio kutatatua shida zako, haitatatuliwa.
Amina.
Shida zako zitatatuliwa pale utaamini,
Amina.
pale utapata process yote.
Amina.
Jamani, tunapoendaka hospitalini sisi tunafuataka process ya hospitali.
Kabisa, tunafuata utaratibu baba.
Unapoenda kwenye kampuni au serikali ikikuajiri, utapata utaratibu wa ajira yako.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Kwa nini msipate utaratibu wa Roho Mtakatifu?
Amina.
Mnatoka wakame, mnaingia wakame tena mnatoka wakame.
Amina. Amina.
Mnaingia walioishiwa tena mnatoka wameishiwa kabisa.
Amina.
Pokeeni Roho Mtakatifu yamfanye kuwa huru.